Mimi nikisimama hapa hata nilalamike, kwa sababu yale tulipata kule ni mazito. Ni mazito. Siwezi kuwadanganya, lakini kazi yangu sasa si kulia, kwa sababu mlituchagua kama serikali tuende turekebishe. Sasa juhudi yetu ni kunyorosha, sio kulalamika yale tulipata.
Na wanasema tusiongee ati vile ilikuwa. Hata ukienda hospitali lazima ujulikane ukiingia ulikuwa na kilo ngapi, si ndio? Na ulikuwa na magonjwa gani hapo mbele? History ya mgonjwa ni muhimu, kwa sababu wewe ni mgonjwa, ndio ujue ni dawa gani utampatia, lazima uangalie historia yake. So wanatuambia, oh, msiseme vile mlikuta, nyinyi fanyeni. Tutafanya ndio, lakini lazima tujue huu history ya huyu alikuwa sukari iko juu, damu nakimbia, so usipee dawa hii, patia hii, kwa sababu ukipatia hii inaweza haribu, kwa sababu alikuwa hali mahututi. Na ndio hata unaona mtu akitoka theater hawezi kuenda kuanza kukula ugali, anaanzana na supu kwa sababu ya ile hali ya mwili vile ilikuwa. Sasa tulikuta hii mgonjwa wetu anaitwa uchumi wa Kenya pale kwa ICU amewekelewa mashini, ako karibu kwenda. Mungu ametusaidia, ndio huyu ametoka ICU. HDU ametoka, ako pale ward sasa, hata anatoka anaenda bathroom na kurudi, ameanza kuongeza uzito, ameanza kuwa na appetite. Si ataelekea nyumbani? Ataelekea nyumbani. Mkuwe na imani, na lazima tueleze watu ukweli. Najua mimi wananidharau, mimi naongea ukweli. Mnataka niendelee kusema ukweli ama niseme uongo? Mimi nitaendelea kusema ukweli, na kwa hivyo mambo itakuwa sawa na tunaangalia.